Na hiyo ndiyo ilikuwa sababu wakaamua kuweka mpira kwa pani. Lakini kama wanavyosema muhuni hasusiwi, si ndio eh? Hatuna sababu yoyote ya kumsusia muhuni sisi. Na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea leo hii Khadija Mwago kurudi tena kwenu wana Mbagala, kuja kwenda kuomba ridhaa yenu, mwende mkanitume, mwende mkaniamini, nikaweza kwenda kuwa sauti yenu, lakini kubwa zaidi niende kuwa mtumishi wenu. Wana Mbagala wenzangu, nawaahidi mimi nitakwenda kuwa mtumishi wenu. Leo hii nimesimama mbele yenu nikienda kuwaomba muungane na mimi, twende kwa pamoja tukaseme inatosha wana Mbagala kudharaulika kwa kuonekana ni watu wenye uchumi mbovu. Inatosha kwa kaka zangu kukaa vijiweni pasipokuwa na ajira. Inatosha kutembea kwenye barabara na miundo mbinu mibovu. Inatosha kwenda mahospitalini na tuambiwe kwamba hakuna dawa za kutuhudumia. Lakini zaidi inatosha kwenu wanawake wenzangu kwenda kuhangaika na mikopo ya kausha damu. Wana Mbagala wenzangu, naomba mwende mkaniamini, na ili kwenda kuwaletea mabadiliko. Nitakwenda kuhakikisha uchumi wa wana Mbagala unabadilika. Nitakwenda kuhakikisha vijana wenzangu wanapata ajira. Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuanzisha kituo cha ujasiriamali na kaka zetu wakaweza kupata ajira. Lakini pia Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuzungumza na taasisi mbalimbali za mikopo kuweza kuwasaidia kaka zetu pamoja na mama zetu kupata mikopo yenye dhamana nafuu. Wengi tunafahamu wamama wengi sana wa jimbo la Mbagala ni wajasiriamali. Ni kweli si kweli? Mikopo ambayo mnapatiwa ni ya dhamana gharama nafuu au kubwa? Katibu wangu wa mkoa amesema kuna ndoa nyingi sana za dada zangu na mama zangu zimevunjika kwa sababu ya mikopo ya kausha damu. Kweli si kweli? Sasa hatuna sababu ya kuendelea kuvunja ndoa zetu na familia zetu wakati tunao uwezo wa kwenda kuleta mabadiliko katika jimbo la Mbagala. Nitakwenda katika halmashauri kwenda kuhakikisha wamama na vijana wa Mbagala mna hayo haki ya kupata mikopo ya 10% kama inayopeana CCM. Hapa nikimuuliza nani amewahi kupata mkopo wa 10% ambayo CCM wanapeana wenyewe kwa wenyewe, nani amewahi kuipata? Nani amewahi kuisikia? Lakini safari hii wanapotafuta kura wanakuja nyumbani hawaji, wanawabembeleza wabembelezi, lakini wakishashinda mikopo mnaipata, mnaona, mnawasikia. Sasa niwaombe mama zangu, ndugu zangu wa Mbagala, twendeni tukawakatae wahuni, twendeni tukaikatae CCM na serikali yake. Kama tuliwaamini na kuwapa dhamana ya kutuongoza kwa kipindi cha miaka 64 na wakashindwa kutuletea maendeleo na mabadiliko, kwa nini leo tuamini miaka 5 mingine? Mwaka huu 2025 nawaapia wallahi wabillahi watallahi hatutawanyamazia.
Sema, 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 sema bwana.
Khadija, nimesimama hapa mimi kwa kabila ni Mzaramo. Sifa kubwa ya Wazaramo si mnaijua? Sifa yetu kubwa ya Wazaramo ni kucheza ngoma, sio eh?
Sema, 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 sema bwana.
Na kawaida tukiicheza ngoma ili usikie ngoma imeingia, manake unaicheza mpaka uchimbe, si ndio? Sasa tunaenda kuambia sisi mwaka huu tutawachezesha ngoma na tutahakikisha tumechimba, na hatutachimba ardhi ya juu, tutachimba chini kweli kweli, kwa sababu dhamira na sababu ya kuwafanyia hivyo Wanambagala tunayo, na kwa kuwa nimebeba dhamana ya Wanambagala, Niko tayari kutangulia mbele kama askari wenu. Niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa ajili yenu, nikiamini kile ninachokipigania ni kwa ajili ya faida ya kizazi changu na cha kwenu pia. Sawa sawa, eh?